Yake tupate kilichojiri.
Makosa tuliuliza babu yake akatuambia kwamba mtoto alifungua pikipiki hii mahali penye wanawekeanga mafuta. That is why alimpika, na tena alikuwa na sellotape akaharibu yenye anashikilishanga M-Kopa, waya ya M-Kopa.
Watoto wanafanyiwa madhambi ya kupigwa, wengine wanadefailiwa. Hizo kesi zimekuwa mingi sana kuanzia wakati wa corona, hizo makesi zimekuwa mingi sana.
Huyu mtoto mwenye alipikwa akaumia sana. Mtoto alipikwa kwa pacha, alisema mwenyewe, alisema alipikwa na chuma, na ukiangalia hiyo kitonda inaonekana kama alikatwa hata na panga, na ako na viboko kwa mkongo, ako na maalama kama sawaya hata kwa miguu hata kwa tumbo.
Tukapata mtoto ako hali mbaya sana. Mtoto aliumizwa kinyama kabisa, na mtu mwenye amefanya hiyo kitendo alikuwa babu ya mtoto mwenye alizaa baba yake. Na kweli vile tulipata huyo mtoto, alikuwa mtoto ameumizwa, amechapwa vibaya, viboko kwa tumbo, kwa mgongo, hata kwa pacha naye alikatwa sijui na panga. Na mtoto tukamuulizia polepole, mtoto akasema alipigwa na chuma, lakini ilikuwa usiku. Hata huyo baba pengine angeua huyo mtoto.
Kosa kubwa, wanatakiwa wawe wanaenda shule, lakini kulingana na vile mama yao na baba yao waliwawacha kando, ndio wanakaa na babu yao na kuwafanyia hiyo kitendo na kuanza kuwachapachapa hivi. Hiyo tumeona kama ni mbaya. Tunataka serikali itusaidie shauri hawa watoto, tunataka waende shule na tunataka wazazi wao, mama na baba yao, na huyo mzee mwenye tunaita sisi tunaita vasanji wetu, tunataka tumchukulie hatua.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega ni